Yetu sisi ni kuhakikisha taasisi na maeneo yote ya muhimu kwenye kata na maeneo ya kijamii yanafikishiwa na miundombinu ya umeme ili tuweze kuboresha tija kama kwenye taasisi za elimu, lakini utoaji wa huduma kwenye taasisi zingine kama vituo vya afya na zahanati, lakini vile vile kwenye jamii kuweza kuboresha mazingira ya kiuchumi ambayo yataboresha maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kazi nzuri hii inayofanyika tayari TANESCO na REA wamejidhatiti maeneo ambayo yanapitiwa na mradi ambapo kuna taasisi za kijamii ikiwemo shule, zahanati, vituo vya afya, makanisa na nyumba zingine za ibada, misikiti, yote tunafikishia umeme ili kwa ajili ya kuboresha huduma za kijamii katika taifa letu. Nataka niwahakikishie, amesema Mheshimiwa Diwani hapa, bado kazi kwenye vitongoji inahitajika. Nataka niwaambie kazi hii haijaishia hapa. Ilikuwa ni lazima tuanze kwenye vijiji ndivyo twende kwenye vitongoji. Kwa hiyo serikali imejipanga, tunapoenda kumaliza vijiji, tunavyo miradi ya vitongoji ambayo imeanza, na hata hapa Nyasa tunao mradi wa vitongoji 30, lakini na mbunge ana vitongoji vyake 15, lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa vitongoji unakaribia kuja. Kwa hiyo niwahakikishie maendeleo ni hatua, vitongoji vyote hivi vitapata umeme. Ni kwa sababu tu ni lazima tufanye hatua kwa hatua, lakini mipango iko, mikakati ipo, na serikali inatafuta fedha tuweze kufikisha huduma hii kwenye kila kitongoji.
Tumeupokea kwa furaha, maana tulikuwa na changamoto ya umeme hususan kwa wanafunzi, jinsi ya kujisomea, hasa muda ule wa kifuku ilikuwa ni changamoto sana, maana tulikuwa tunatumia sola, muda mwingine jua lisiwake, hivyo wanafunzi wanashindwa kwenda prepo usiku.
Na faida tunazoweza kuzipata kwa saizi, tunatumia maji baridi kutokana na kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana na joto, na isitoshe hata saizi watu wanajipatia fursa za kuweza kuuza vitu mbalimbali, mfano kama maji, soda na hata kuhifadhi mboga kwenye mafriza, kwa sababu siku tunategemea sana mboga yetu kubwa ni samaki. Kwa hiyo tunaweza tukatoa samaki na kwenda kuwahifadhi kwenye mafriza na kesho tukawatumia.
Mwanzo tulikuwa tunatumia betri na sola, ambao kipindi tunasoma umeme unakatika katika. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa tumepata umeme mzuri, tutakuwa tunasoma, tunajitahidi na kuleta performance mzuri hapa shuleni.